Tunaona fahari sana tukitambua kwamba Airtel ni wawekezaji wetu wakubwa hapa nchini, lakini zaidi kwa kutambua kwamba Airtel ni wabia wenzetu, Airtel ni kampuni yetu, ilianzishwa na serikali, ambapo kwa sasa wote tunatambua huko nyuma serikali ilikuwa ikimiliki 40%, lakini kutokana na jitihada mbalimbali kwa upande wa Bharti Airtel International, lakini vile vile kwa niaba ya timu ya majadiliano ya serikali tumeweza kufanikiwa hisa za serikali zikaongezwa hadi kufikia 49%. Kwa nipende tu kutoa rai kwa Watanzania na kutoa pongezi kwa timu ile ya majadiliano, lakini kuwashukuru sana Bharti Airtel International na kuwashukuru Airtel Tanzania pia kwa utayari na kuweza kukubali hili hadi likaweza kufanikiwa. Kwa nipende kusema kwamba ni kampuni yetu wa Tanzania, hivyo ni wajibu kwetu wa Tanzania tuweze kutumia huduma za Airtel. Kipekee niende kuwapongeza sana kwanza kwa kuweza kufanikisha tukio hili kubwa la uzinduzi wa mtandao wa 4G, lakini vile vile niwashukuru sana sana Airtel Tanzania kwa kuweza kunialika ili nami niweze kuwa sehemu ya uzinduzi wa mtandao huu wa 4G. Kipekee kabisa niwashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa mchango mkubwa katika pato la taifa kuhusiana na sekta ya mawasiliano, lakini zaidi pia hata katika mchango wa uwekezaji katika pato la taifa, nyinyi pia mnatusaidia tunapotoa ripoti mbalimbali, ni mchango pia wa Airtel, tunawashukuru. Ni matumaini yangu kwamba sote tunatambua na kushuhudia jitihada kubwa ambazo Airtel Tanzania inazifanya zaidi katika kuhakikisha kwamba tunasaidia katika kuleta mawasiliano bora zaidi, mawasiliano yenye uhakika nchini pamoja na nje ya nchi, haswa katika kipindi hichi ambapo maendeleo ya sayansi na teknolojia yanakuwa kwa kasi. Airtel Tanzania ni miongoni mwa kampuni kongwe kabisa na kubwa hapa nchini katika mawasiliano, na mmekuwa mkitoa huduma nzuri na za uhakika kwa Watanzania katika mawasiliano. Hivyo Watanzania wanatambua uwezo wenu na huduma zenu, lakini na nyinyi wenyewe pia mnatambua mahitaji ambayo Watanzania wanayo mijini na vijijini, na ndio maana leo hii mmeweza kutuita hapa ili tuweze kushuhudia namna ambavyo mnaendelea kupiga hatua kimaendeleo na namna mnavyoendelea kuboresha huduma zenu. Kipekee nipende kuwapongeza sana Airtel Tanzania kwa sababu mbali na kutoa huduma za mawasiliano yenye uhakika, lakini bado mmeendelea kuwa mstari wa mbele katika kuchangia maendeleo katika nyanja mbalimbali nchini mwetu, lakini vile vile kwa namna ambavyo kiangalia nimeeleza kuhusu makubaliano ya serikali pamoja na Airtel na hatimaye hisa za serikali zinaweza kuongezeka mpaka kufikia 49%. Lakini kipekee ni washukuru sana Airtel kwamba mpaka sasa mmeweza kulipa takriban shilingi bilioni 8 ambao ni sehemu ya shilingi bilioni 60 ambazo zitapaswa kulipwa na Airtel kwa takriban miaka 5. Lakini vile vile kama mbia mwenzetu Bharti Airtel tunatambua tayari ameshatoa dola za Kimarekani milioni 1 ambazo tunatambua tayari zimeshaanza kusaidia ujenzi wa hospitali ya Uhuru itakayokuwa kubwa kabisa katika jiji letu la Dodoma. Na hii mliweza kuitoa wakati mlipokuwa mkisaini mkataba ule wa makubaliano. Tunawashukuru sana sana kwa niaba ya serikali. Kipekee kama waziri wa nchi anayesimamia masuala ya uwekezaji, ninafarijika sana kuendelea kuona kwamba kunakuwa na uwekezaji endelevu, lakini uwekezaji ambao unaangalia maslahi ya taifa, lakini maslahi ya wananchi wetu. Niendelee kupenda kuwashauri Watanzania wenzetu kwa namna nyingine tena kwa kipindi cha kwao, na kwa kuwa Watanzania sasa na wenyewe ni wamiliki wa Airtel, basi wasisite kuendelea kutumia huduma za Airtel na kuwaunga mkono kama nilivyoeleza pale awali. Na wote tunajua kwamba mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo wakati Airtel inapoendelea kujenga Airtel mpya kupitia uwekezaji wa miundombinu na upanuzi huo, ni vyema tukaendelea kushirikiana nao na kuwaunga mkono kwa sababu wameonyesha jitihada nyingi na kwa kweli wamekuwa wazalendo. Lakini zaidi nimefurahi kuona kwamba ndani ya muda mfupi sana baada tu ya majadiliano kukamilika, mmeweza kufanikisha na kutekeleza ahadi mbalimbali ambazo mlikuwa mmeahidi katika timu ya majadiliano. Na ni imani yangu katika safari ya gawio huko mbele, kama serikali tutaweza kupata gawio zuri ambalo litaweza kusaidia kuboresha huduma mbalimbali za kijamii.
Ndugu zangu wote tunafahamu kwamba tunaendelea kuishi katika dunia ya sayansi na teknolojia, mahali ambapo simu zetu za mikononi ndio ambazo zimekuwa na huduma kubwa na msaada mkubwa katika shughuli zetu mbalimbali za kiuchumi, za kijamii, na ndiyo maana wote tunajua ni kwa namna gani hii the smartphone network ina mchango wake. Na ndiyo maana tumeshuhudia kwa namna ambavyo Airtel imekuwa ikiendelea kufanya tafiti mbalimbali na kuona ni kwa namna gani inaendelea kuboresha huduma wanazozitoa, na leo hii tumekuwa hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi mtandao wa 4G wenye kasi zaidi ili kuendelea kuboresha zaidi mawasiliano hapa nchini kwetu. Niendelee tu kuwasihi Watanzania wenzangu kwamba kwa kadri mawasiliano yanavyoendelea kuzidi kuimarika nchini mwetu, tuendelee kuitumia hii kama fursa ya kipekee kabisa kuzidi kufanya mambo ambayo yatatuletea maendeleo kwa manufaa ya Watanzania wote. Siku hizi kupitia simu utaweza kufanya biashara, siku hizi kupitia simu utafanya mawasiliano, siku hizi kupitia simu wengine wanatumia materials mbalimbali katika elimu au kupitia e-learning programs, na imekuwa na mchango mkubwa sana katika kukuza taaluma kuanzia elimu ya msingi na hata katika vyuo vikuu. Kwa hakika mnao mchango mkubwa pia katika kuboresha sekta yetu ya elimu Tanzania. Hongereni sana. Kipekee pia nipende kuchukua fursa hii kuwakumbusha mamlaka yetu ya udhibiti wa mawasiliano wa TCRA kuendelea kusimamia suala la maadili na matumizi ya mitandao, kwa sababu kadri tunavyoelekea katika mtandao wa 4G, kadri tunavyokuwa na mawasiliano yenye kasi zaidi, ndipo ambapo kutakuwa na watu wengine ambao pia wanafanya vitendo kupitia mifumo hii hii mawasiliano ambayo hayafai. Tuendelee kusimamia na kuhakikisha utaratibu na maadili yetu kama Watanzania yanaendelea kuzidi kuimarishwa na kudumishwa siku zote. Na kwa hakika huu ndio uzalendo, kwa sababu Waswahili wanasema jasiri hawezi kuacha asili. Hivyo niendelee kuwasihi wote kwa pamoja tusaidiane katika kulifanikisha hili. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, kwa Airtel Tanzania niendelee kuhakikishia kwamba serikali yetu inawaahidi kuwaunga mkono na itaunga mkono jitihada zenu zote za kufikisha huduma hii ya 4G katika mikoa yote ya Tanzania, kama mlivyosema kwamba hadi mwakani mwezi wa 3 au Machi 2020 mtakuwa mmeweza kufikisha mtandao wa 4G nchi nzima. Leo hii Airtel 4G imefika rasmi Dodoma, imefika rasmi Dar es Salaam, imefika rasmi katika maeneo ya Pwani, Morogoro, Chato, Arusha na Mwanza. Lakini tunategemea kuiona huduma hii ikizidi kuenea kote nchini kama ambavyo mmeahidi leo hii kwamba ifikapo Machi mwaka kesho basi mtakuwa mmekamilisha sehemu zote. Niendelee kutoa rai kwa Airtel Tanzania kutoa huduma zenu kwa kuzingatia vipato vya Watanzania. Msiweke viwango vya juu vya kuwashinda watumiaji kutuma huduma zenu, lakini kuendelea kuhakikisha kwamba mnatoa huduma zilizo bora lakini ambazo ni nafuu, na hii ndio iwe kipaumbele chenu zaidi siku zote. Sisi kama serikali na Watanzania kwa ujumla tumewaamini na tunaendelea kuwapa fursa ya kuwahudumia Watanzania kwa huduma bora zaidi. Vile vile nipende kuwakumbusha Airtel Tanzania na kampuni zote za mawasiliano kuendelea kuwa waaminifu na kuwa walipa kodi wazuri ili kuhakikisha kwamba wanalipa kodi kwa wakati na kuhakikisha kwamba tunaepuka kuingia katika migogoro na serikali ambayo migogoro haina ulazima. Mamlaka yetu ya mapato Tanzania au TRA itaendelea kuchapa kazi, itaendelea pia kukusanya kodi, tukitambua kwamba kodi hizo ni za manufaa yetu sote na kwa maendeleo ya taifa letu. Lakini zaidi kodi hizo ndizo zitakazosaidia kuwezesha kujenga miundombinu mbalimbali muhimu na wezeshi ya barabara, hospitali na shule kwa ajili ya Watanzania wanyonge. Nipende tena kuwashukuru Airtel Tanzania kwa jitihada zenu katika kuboresha na kutoa huduma bora na zenye uhakika za mawasiliano nchini, na kipekee kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Serikali ya awamu ya 5, Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tuendelee kuhakikishia kwamba tunawaunga mkono katika jitihada zenu zote. Lakini pia niwakaribishe ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, itakapotokea kuna changamoto zozote, lakini tuweze kujua mipango yenu ya baadaye ni kwa namna gani kama serikali na kama wizara tunaweza kuwahudumia zaidi ili muweze kuendelea kukua kwa kasi.
Today is a very important day for us as we unveil the state-of-the-art 4G network. We believe the launch of 4G in Tanzania will dramatically improve the experience for our customers.
Mobile technology is at the center of Tanzania's digital transformation. Mobile services today connect more people in the country than any other communication technology. In fact, every month we see that there are new entrants who enter into the mobile ecosystem. As per the recent GSMA report, it is proven that data penetration has a tremendous impact. In 2018, mobile technologies and services generated 4.6% of the GDP globally, a contribution that amounted to $3.9 trillion of economic value addition. The mobile ecosystem also supported almost 32 million jobs directly and indirectly globally. Ladies and gentlemen, Tanzania's digital ecosystem has evolved considerably in the last decade. More people use digital services today than at any time in the past. Over this period, Tanzania has seen significant economic growth with an average GDP annual growth of 7% and improvement in living conditions for many citizens. This is largely attributable to improved access to key services, including education, agricultural market information, healthcare, financial services, and employment, where digital technology has had a role to play. Airtel Tanzania is honored to partner with the government of Tanzania to bring the benefit of digitization to all Tanzanians.
Kuwashukuru kampuni ya Airtel Tanzania kwanza kwa kutekeleza sera ya taifa ya TEHAMA ya mwaka 2016. Sera hii inasisitiza kwamba kuwekeza zaidi kwenye mawasiliano na sana sana kuwekeza katika mawasiliano ya kasi. Kama mnavyotambua ya kwamba matumizi ya data yanaongezeka sana hapa nchini. Kwa hiyo matumizi ya 4G ambayo Airtel wanazindua leo, tupende kuwapongeza sana kwa sababu ni utekelezaji wa sera ya taifa ya TEHAMA ambayo inasisitiza sana wananchi waweze kupata mawasiliano na mawasiliano ya kasi. Kwa hili nipongeze mtendaji mkuu wa Airtel, bodi ya Airtel na wafanyakazi wote wa Airtel kwa ujumla.